Hasa hawezi kuishi bila mimi. Mimi ni Mungu wake. Au mimi ni pumzi yake. Mimi ndo nampatia pumzi yeye. Mimi siwezi. Sawa. Yaani kama ndio hicho umenitoa ndani huko, mimi nilikuwa nafanya mambo yangu, umenitia hapa upumbavu huo, siwezi. Naondoka.
Shemeji, lakini Shem.
Hali mke wake anampenda, huku magano anamzonga, wakwatarini kwa tenga, atafanya nini ili achague mali ama mke wake anayempenda kweli? Hayo maagano, achague mali ama mke wake anayempenda kweli? Hayo maagano. Nimekosa pa kushika, pendo langu la poromoka, nilizarau ufa, leo ukuta unadondoka. Ile kunyamaza kimya sio kama sioni, ila na uchuna, nimeumbiwa kolomelo mwanaume.
Kwako mume wangu kipenzi, najua nilikukosea sana kwa tabia zangu chafu, lakini siku zote ulinionyesha kunipenda, hivyo mimi sikuwa mke bora kwako. Kwa kweli sikufai. Nimeamua kukuachia ujumbe huu kuwa tafuta mwanamke atakayekufaa na kukujali ili mjenge familia yenye upendo. Mimi nilikuwa na kutolea mimba zako siku zote, na kwa dhuluma hii nimeshindwa kuendelea kubaki na wewe. Nimeamua kuondoka, usipate tabu ya kunitafuta. Jali maisha yako, niache mimi mkataa pema. Pabaya nimeshafika. Sikuwahi kukupenda mume wangu, japo ulinijali sana. Naomba unisamehe, mimi ni mke wako Joy.
Hodi. Wenyewe hodi. Hodi. Hapa leo hakuna mtu. Hodi.
Karibu.
Yaani vijana wa siku hizi mnadharau sana. Ni kwamba ulikuwa umelala au jeuri?
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, subiri nikutolee story.
Stori ya nini? Mimi sikuja kukaa hapa. Kabla ya yote, huyu mwenzio yuko wapi?
Huyo ametoka kidogo.
Najua huyu bwana naona amechoka kukaa humu ndani. Ninachohitaji kitu kimoja. Sawa, atakaporudi umwambie nahitaji chumba changu. Kwa sababu nikimpigia simu, simu yangu inaita mpaka inakata, hapokei. Na time nyingine nikipiga anaamua kuikata yeye simu yangu. Hataki kuzungumza na mimi. Mfikishie ujumbe na mwambie nahitaji chumba changu. Sihitaji kumuona tena humu ndani. Ninachohitaji ni fedha yangu. La sivyo.
Hivi kwa nini kaamua kufanya hivi? Au atakuwa ameenda kijijini? Lakini hata kijijini angekuwa amefika, ningeshapigiwa simu. Au mimi nipige?
Lakini hapana, nikimpigia nitamchanganya kama hajafika. Sijui hata nifanye nini.
Tena hata akinipa hiyo pesa humu ndani yeye simuhitaji, isipokuwa tunampa miezi hii ahame humu ndani, aende akatafute sehemu nyingine. Mimi sipendi kusumbuana. Hii nyumba sio ya kwake, nimejenga mwenyewe kwa pesa yangu. Sawa eh? Sihitaji kusumbuana na mtu yoyote. Kama yeye kachoka, mwambie aondoke, aniachie chumba changu. Ujumbe ni huo, naomba unifikishie ujumbe huo. Unanielewa kijana?
Ndio mzee.
Fanya hivyo, nifikishie ujumbe huo, mimi naondoka na kwenda zangu. Huu ujumbe naomba umfikishie.
Sawa mzee wangu.
Tena ikiwezekana leo hii hii nataka nitafute mtu mwingine niweke ambao kwa nitapata hela. Yeye si hataki kulipa, aondoke humu ndani. Kwa heri. Ehe, huyo mpumbavu mwenzio yuko wapi?
Shikamoo.
Hiyo shikamo yako mimi hata ukinipa mimi sishibi. Ninachokuuliza naomba unijibu.
Mimi sijui.
Hujui alipo? Yaani mimi nafanya kazi ya kupiga simu, simu yangu hapokei. Mara napiga simu anakata. Mimi ninachotaka ni pesa yangu. Umwambie huyo mpumbavu mwenzio, mimi ninataka pesa yangu. Ile nyumba sikumjengea yeye wala hakujenga baba yake ile. Nimejenga kwa pesa yangu mwenyewe. Nahitaji kodi yangu.
Kwanza mzee wangu, kabla ya yote pole. Nilisikia unaumwa. Ila nilishindwa kukuona, kuja kukuona kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi hapo katikati. Ila cha pili, mimi na Laimu tumeshaachana muda.
Unasema?
Laimu nimeachana naye.
Sasa kama umeachana naye, pesa yangu naipata wapi?
Chila, niambie imekuwaje kwa Feti?
Bana, mimi Feti nimemfuata juzi. Kufuata nyumbani kwake kabisa. Nimejaribu kuongea naye, yani nimetumia ushawishi wangu wote ambao naujua. Lakini amekataa kata kata kurudiana nawe. Yaani amekataa kabisa. Tena amesema hataki hata kulisikia jina lako. Na kingine sasa, kwamba alipoachana na wewe tu ameenda kupima, amejiona yuko sawa, kwa hiyo saizi hataki matatizo yoyote. Yaani hataki hata kukusikia.
Hapana.
Sasa mimi cha kukushauri ndugu yangu, yaani ni bora uachane naye tu. Achana naye, mambo mengine endelee. Yaani sahau kabisa kuhusu Feti. Kwa sababu Feti hana tena muda na wewe, utafanyaje? Wewe sahau tu kuhusu Feti.
Chila. Haiwezekani Chila. Chila, unafahamu fika kwamba yule ndo mwanamke ambaye mimi ananisaidia katika maisha yangu Chila. Chila, kama sio Feti nani mwingine anaweza kutusaidia katika maisha yetu Chila? Mimi napambana sometimes hapa. Hata mwenyewe pia sometimes nikipata na kusaidia ndugu yangu. Wewe unadhani mimi hela napata wapi? Nilikuwa nategemea kusoma penyewe mpaka sasa hivi sielewi. Sielewi nitasoma vipi Chila. Sina hata suni. Naomba ujaribu kuzungumza naye Chila. Nakuomba, please, jaribu kuzungumza naye, zungumza naye, zungumza naye shemeji yako. Yaani fanya akubali Chila, usikubali akatae, fanya akubali.
Na mimi nilikwambia kabisa, hivi tulia.
Huyu mwanamke ana vitu, tulia. Huyu mwanamke ana mawe kabisa, namuona mimi. Wewe ukaanza kuhangaika na wake za watu, hana chochote, wamekupotezea kila kitu. Sasa unafikiri unamlaumu nani? Nani wa kumlaumu zaidi yako mwenyewe?
Mimi najua nyie mnakutana huko, utakakokutana nayo huko mnakokutana huko, umwambie yule mzee anataka pesa yake na sihitaji maelezo. Sijui unanielewa?
Sawa. Kuhusu kodi mzee wangu, mimi hilo swala halipo juu yangu sasa hivi. Ni juu yake. Mimi sihusiki tena.
Wewe huhusiki kivipi? Kwani wewe ndio ulikuwa unalipa kodi?
Mimi ndo nilikuwa nalipa kodi.
Mbona alikuwa ananipa yeye?
La, mimi ndo nilikuwa namlipia kodi, nilikuwa namlisha, nilikuwa namvisha kila kitu.
Eh?
Kwa hiyo
Yule mwanamume wewe ndio ulikuwa unamvisha?
Laimu alinichiti mimi na mwanamke mwingine kwenye chumba changu mimi ambacho namlipia kodi. Kitanda ambacho nimekigharamikia mimi kukipata ndio hicho hicho kitanda ambacho kimetumika kufanyia ushenzi wake. Kwa hiyo mimi nilichoamua mimi kubeba kila kilicho changu, nimemwachia chumba pale alipo mzee wangu, yupo mweupe pe, hana hata kikombe. Na kabla sijaondoka nilimwambia kabisa chumba hichi imebakia wiki hiyo moja, kodi ishe. Ikisha hicho natakiwa kukabidhi chumba. Kwa hiyo kama anaendelea tena kukaa mzee wangu, kodi hiyo ni juu yake.
Hatari.
Kweli Chila, lakini tujaribu kufanya ile kitu kiwe safi Chila. Chila, mimi ndugu yako. Hem, jaribu kunizingatia kama ndugu yako Chila.
Yaani sio kwamba nakataa. Yaani sio kwamba mimi sitaki kukusaidia au mimi siumii ninavyokuona kwamba unapitia katika wakati mgumu kama huu. Mimi mwenyewe inaniuma vile vile. Ila mwanamke ndo amekataa, tunafanyaje? Yaani amekataa kata kata, hataki hata kulisikia jina lako.
Hapa yenyewe sielewi Chila. Huko nilipotoka penyewe nimekutana na mume wa Joyce huko, nimezungumza naye. Nimemwambia ikiwezekana basi anisaidie hata kiasi kidogo cha fedha tu. Mimi nilipe kodi kwanza. Lakini ameshindwa kunivumilia hata kidogo. Yaani hata kidogo amenifukuza na yaani ameondoka kwa dharau sana Chila kiukweli. Alafu na wewe pia unakuja unaniambia niachane na Feti. Unaona
Yaani unajua Imu, katika watu ambao nilikuwa nawachukulia wana akili, wewe mmoja wapo. Lakini kumbe hamna kitu. Yaani kichwa boksi. Uko sawa kweli wewe? Yaani unamfuata kabisa mume wa mtu, unaanza kumwambia kwamba mimi natoka na mke wako, sijui nilipie kodi, sijui vipi. Una akili kweli wewe?
Sasa unadhani mimi nifanyaje sasa?
Angekuzuru? Eh? Angekufanyia kitu chochote kibaya? Labda kama ni mwanafunzi wa Mamposa anatembea na mafuta, ungefanyaje sasa?
Sawa, pamoja na hayo, mimi najua katika mizunguko yenu mnakutana. Hivi unavyoniona, nimetoka kule nyumbani kule mlikopanga, nimetoka kufuata kodi yangu, sijamkuta. Kwa hiyo utakapokutana naye popote, nimempa miezi hii, nimemkuta yule sijui ndugu yake sijui rafiki yake yule, nimemwachia maagizo, nimempa miezi hiyo miwili, nataka chumba changu. Utakapokutana naye popote, mwambie nataka chumba changu, sihitaji maelezo. Umenielewa?
Sawa, we mzee, wewe ukienda tu mdai kodi yako, akupe kodi yako. Kama haiwezekani, mfukuze tu pale atoke. Na kuhusu kodi yule, sijui. Sasa mimi namjua.
Ndio nakwambia nimempa miezi hiyo miwili, kama hajanipa kodi yangu pale aondoke. Ile nyumba sio ya babake, sio ya mamake. Nyumba ni ya kwangu, nimegharamikia mwenyewe kujenga mpaka pale unapoiona. Ninachokitaka ni pesa yangu, na utakapomuona popote mfikishie ujumbe. Pumbavu zenu nyie.
Eh? Hivi unajitafutia matatizo ndugu yangu. Yaani kabisa unamfuata mtu unamwambia sijui natembea na mke wako. Unajua hivi unajitafutia matatizo ndugu yangu.
Kweli, lakini sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Yaani kipindi ambacho mimi nipo sasa hivi Chila, sitaki kujali kwa lolote. Kwa chochote sitaki kujali Chila, nakwambia. Hiki ni kipindi ambacho mimi sitaki kuvumilia Chila, natakiwa nimfuate mtu yoyote. Hata kama baba yake mimi ningemfuata. Chila anadaiwa kodi, wewe mwenyewe unajua. Miezi 6 sijatoa kodi mpaka sasa hivi Chila. Baba mwenye nyumba akija napita huku napita huku. Mimi nitafanyaje Chila unadhani? Hela natolea wapi? Jaribu kuzungumza na Feti Chila, mimi mwenyewe nikutana na huyo Joyce naye nitazungumza naye vile vile. Sina hela.
Alafu hapo hapo kwa baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba
Hapo hapo. Yaani ametoka sasa hizi hapa. Ametoka kutoa mguu hapa. Amewaka kweli kweli. Anataka mambo haya. Ama kodi yake au achie chumba. Yaani amekuja amewaka kweli kweli. Na angekukuta vibao vilikuwa vinakuhusu mwanangu. Yaani sikufichi.
amekuja kweli sasa hivi? Acha masiala Chila.
Yaani wewe umepita njia gani?
Mimi nimepitia huku.
Yaani hiyo ndo bahati yako. Yeye amepitia hivi. Hapa alipokuja amewaka kweli kweli. Anataka kodi yake au achie chumba. Yaani hataki mambo mengine yoyote, hataki story. Mimi amekuja hapa, mzee nikutolee stuli, sitaki stuli. Yaani amenifokea.
Huyo mzee nani nivumilie tu kwa sasa hivi. Yeye mwenyewe anaona majanga ambayo mimi nayapitia. Chila, mimi sio mtu wa kuishi hivi Chila.
Yaani hapa kilichobaki mwanangu ni kurudi Pemba tu. Hakuna chengine. Hapo hakuna cha kufikiria, hakuna nini. Wewe inabidi urudi Pemba. Sasa hizi msimu wa karafuu, unaweza ukaenda ukachuma karafuu, kibarua uwezi ukokota hata mpeta, mambo mengine yanaendelea.
Pemba? Mimi sikutegemea kama ungezungumza mambo kama hayo ya kiwaki kabisa Chila. Wewe unazungumza ujinga gani Chila hapa?
Mimi nakushauri mambo ya maana, na nakushauri ujinga. Sasa utaishije hapa mjini bila kazi?
Bwana, mimi
Na jambo lolote litakalokukuta ujue lawama zinakuja kwangu.
nitapambana itakavyokuwa na nitapata hiyo hela.
Umepambana, unafanya kazi gani zaidi ya kulipiwa lipiwa?
Yaani wewe cha kunisaidia mimi hapa nakuomba tu zungumza na Fetisha. Usiniambie mambo kwenda kijijini. Kama kijijini unapoona pazuri nenda wewe.
Yaani wewe inabidi urudi Pemba. Mimi nikitoka hapa naenda kuweka vocha, naongea na mama mdogo, narudi Pemba. Hakuna chengine hapa. Sasa unafikiri utafanya kazi gani hapa? Shida yote kikutokea nalaumiwa mimi hapa. Kwamba nimemwacha ndugu yangu kwenye matatizo huko tu. Yaani wewe inabidi urudi Pemba, hakuna chengine.
Ngoja tuforce hivyo hivyo Chila, haiwezekani.
Hapa unadaiwa. Sijui nani huyo Feti mmeshagombana, unaishije? Na yeye ndo alikuwa anakusimamia katika kila kitu. Unaishije?
Mimi nastahamili, siweki kinyongo rohoni. Usafi wangu wa moyo Mungu kanijalia, nzuri sifa yangu ndo maana mwanichukia. Usafi wangu wa moyo Mungu kanijalia. Wewe tena?
Ndio, ni mimi.
Haya, karibu. Umepajuaje hapo kwangu?
Baada ya kuulizia ulizia mitaani huko ndio umenielekeza nimefika hapa.
Karibu.
Asante. Samahani dada yangu. Ni wewe uliniambia kwamba mke wangu anatembea na mpenzi wako. Anaitwa nani? Mpenzi wako anaitwa nani? Nani? Im.
Ndio.
Anaitwa Im. Basi sasa mke wangu mpaka sasa haonekani nyumbani, hayupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unitajie tu anapoishi Im ili niende nikamchukue mke wangu.
Kwanza kakaangu. Pole sana. Afu Laimu, kwa maisha yanayoishi sasa hivi, Laimu kuishi na mwanamke hiyo sidhani. Sijui. Kwa maana mimi ndo nilikuwa namlea Laimu. Mimi ndo nilikuwa namtunza kila kitu mimi.
Kwa hiyo yani unaponiambia kwamba sijui mke wako tena yeye tena mke wako anaendelea na Laimu. Hiyo ni hatari. Afu mbona mimi mke wako mimi nilimkanya yule? Nilimwambia kila kitu kuhusu Laimu kwamba aachane naye, Laimu yule ni marioo, Laimu yule ni mtu wa kutunzwa tu, hana mbele wala nyuma pale alipo. Kwa bado tu anaendelea naye.
Ndio hivyo.
Na juzi tu hapo nimekutana na baba mwenye nyumba wa Laimu. Kawaka kweli kweli kuhusu kodi. Na sidhani kama sasa hivi atakuwa bado tena, sijui kama atakuwa bado pale kwenye kile kile chumba tena. Nahisi atakuwa kashatimuliwa yule. Yaani nahisi kabisa atakuwa kashafukuzwa.
Yaani dada yangu, mimi ninachoomba kwako, msaada wako ni kunifikisha tu anapoishi Laimu. Basi, kwa sababu mimi mke wangu nampenda. Yaani mlaiti kwamba angekuwa anajua jinsi ninavyompenda mke wangu, asingenifanyia.
Kwa vile tu unahitaji msaada wangu kakaangu, mimi nitakufikisha mpaka pale. Nitakupeleka kakaangu, hata usijali. Nitakupeleka, nitakufikisha mpaka pale anapoishi Laimu.
Hilo jambo jema.
Wewe cha msingi nitafute kesho kutwa. Kesho kutwa wewe njoo mpaka hapa. Nifuate hapa, mimi nitakupeleka.
Nashukuru sana ukinifikisha. Haina taabu.
Hatari.
Yule mwanamke kiukweli mimi nampenda sana. Yaani nampenda sana. Nitashukuru sana. Kesho kutwa bila kukosa mimi nitakuwa nimefika hapa.
Sawa, kwa kumbe wanaume mnaopenda bado mpo duniani.